We are afraid that the Kenya Defence Forces are going to commit some atrocities.
Msemaji tata kila anapohitajika.
We let our people kill one another, Mr.
I mean ward bursary fund.
Speaker.
Akazinyima hizi jamii mbili ya Wardei na Wailuana, tukasema bado ni sawa. Niongeze ama nisiongeze? Niongeze ama nisiongeze?
Adjourned indefinitely until the commission is able to sort out the issues and is able to communicate officially to the assemblies whether or not they have reviewed the remuneration of county assemblies and if so, by how much.
Ni kiongozi mwenye misimamo thabiti, siku zote huweka maisha ya waliomchagua mbele.
County assemblies should have an operational account independent of the executive, which is managed by the clerk of the county assembly and the staff of the county assembly. Now, that wish was granted on 29th of June through the letter from Treasury. The Council of Governors made all the noise. They wrote a letter and disputed why county assemblies should be given the independence. Now, whereas an independent account has been given, signatories have again been transferred from the executive arm of county government, who happens to be the CEC of Finance and the Chief Officer of Finance, to be signatories and mandate holders in that same
Si mwingine bali namzungumzia Daktari Nuh Nassir aliyezaliwa Bangal, eneo bunge la Tana North katika kaunti ya Tana River. Kuanzia maisha yake ya ujanani na masomo yake ya ujanani, huku akianzia Bangal Primary na hatimaye kufuliza katika Tarasa High School iliyoko Tana Delta katika kaunti hiyo hiyo ya Tana River, na kuchukua shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Nairobi, huku akihitimu na shahada ya Bachelor of Veterinary Medicine katika chuo kikuu cha Nairobi. Alijitosa katika ulimwengu wa siasa mwaka 2007. Amekuwa mbunge wa Tana North mnamo mwaka 2007 hadi 2013.
massacres. That is not the time. We want choppers which would go to action and kill attackers, stop the mayhem, and restore sanity. It's not time for, I don't know even what the Minister for Defense is going to do in Garsen today. Because if it is enough information, he already has it on his desk. It was time to move forces. It was time to move machinery to go and stop the killings that are going on. It is not time for dignitaries to go and stop over and have meetings with the public. Things are going out of hand. I think it's only appealing again to the government and to the president in particular. Helicopters have been shovering and, Mr. Speaker, sending in dignitaries, PCs, PPOs, Mr. Speaker, police commissioners, to go and survey the area, the Prime Minister. Then they come back to Nairobi, Mr. Speaker, and do nothing.
Wanaokumbuka historia, taifa zima la Kenya lilikumbwa na mchafuko baada ya ghasia za uchaguzi za mwaka 2007 na Tana River haikuwa imewachwa nyuma. Daktari Nuh Nassir alipochukua usukani, siku 100 zake za kwanza aliunganisha Tana North na hatimaye kufuliza kuunganisha Tana River mzima. Hapa namzungumzia Dr. Nuh Nassir. Hii ni ukariri wa Daktari Nuh Nassir na mie wako mdadisi Daud Khalif. Katika historia sote tunakumbuka tumesoma katika shule ya msingi. Bura Irrigation Scheme ni irrigation scheme ya pili baada ya Mwea katika taifa zima la Kenya. Enzi za Daktari Nuh Nassir, Bura Irrigation Scheme, mashamba yalishamiri na wakulima kupata furaha riboribo. Isengere mbele ni kwamba wasijue baadaye mwakani Dr. Nuh Nassir aliposhindwa katika uchaguzi wa mwaka 2013, mashamba ya Bura yatarejea daftarini na kuwa kumbukumbu. Kila alipopita aliwacha nyayo na historia na kazi nzuri aliyofanya.
The salaries of the remuneration of county assembly members that has purportedly been done by SRC has not been done in accordance with the law. Mheshimiwa General Nkaissery, tunamwambia atafute fursa na nafasi afike hapa Basa Hargeisa na Katumbi na Kuruti. Kama ni mambo ya mipaka, kama ni mambo ya usalama, kama ni mambo ya watu kuishi pamoja, sio serikali na askari wanaweza kushurutisha mambo hayo kwa kutumia bunduki, kwa sababu amani kwanza inaanza na mwananchi.
Alipokuwa katika bunge la 10 kuanzia mwaka 2007 hadi 2013, alichangia hoja zaidi ya 1551 katika bunge hilo na hata kutumikia majopo zifuatavyo, almaarufu kwa lugha ya Kimombo Departmental Committee for Health kama naibu mwenyekiti, Selected Committee on Standing Orders, Power and Privilege Committee, Selected Committee on Constitutional Fund. Haya yote ni majopo alikuwa akihudumia alipokuwa katika bunge la 10. Nikisisitiza tena, aliweza kuonesha mahiri wake na kupigania watu wa Tana River, hasa pale wanajeshi walipokuwa wakiwaghadhabisha wa Tana River na kuwadhulumu haki zao za kimsingi. Alisimama kwa sauti yao.
Shall we say, Mr. Speaker, because we are afraid that the Kenya Defense Forces are going to commit some atrocities, we let our people kill one another, Mr. Speaker, as the police watch? Shall we say because we are afraid the Defense Forces may rape our ladies,
Honorable Dr. Nuh, you have 2 minutes.
Mr. Speaker, that we will not deploy them? Mr. Speaker, even amidst the concern, we want again to urge the government that even as they deploy
Na mnamo mwaka 2013 tena aliwania katika kiti cha ubunge cha Tana North, ila hapa mambo hayakwenda yalivyotarajiwa. Aliweza kupoteza katika uchaguzi huo kwa kura 11 pekee. Na hatimaye mwezi wa 3 mwaka 2013 aliweza kuteuliwa kama spika wa bunge la kaunti ya Tana River. Na safari yake haikuishia hapo, bali aliweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa County Assembly Forum akiwakilisha kaunti 47 zote.
Katika kaunti yetu ya Tana River kwa kweli kunasikitisha, kwa sababu kiongozi aliyekuwa hapo ambaye ameshikilia hatamu, kwa kweli tukiangalia mpaka kipindi hiki miaka 5 imeisha, hakuna kitu ambacho kimefanyika kinaridhisha watu.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano kama mimi nimetoka Tana River kwa sababu ukiangalia sekta ya elimu iko chini sana, kwa sababu ukiangalia universities hakuna.
Ndio. Ndio.
Imagine the only county yenye haina university is Tana River. Pia
Swala la afya hebu tulizungumzie, maana katika historia ni kwamba tumewapoteza kina mama, madada zetu na mama zetu katika hali wanapoenda kujifungua hospitali yetu ya rufaa ya Hola. Nadhani wewe ni mkazi wa Hola, unajua.
ndio
Hebu unaweza tuambiaje hospitali ya rufaa ni rufaa ya jina ama ni hospitali ya rufaa ya ukweli
kweli mimi naweza sema ni jina, kwa sababu hiyo hospitali kwa kweli haina vigezo
vya kuitwa kama hospitali ya rufaa?
kama hospitali, kwa sababu tukipata kama ni wagonjwa kina mama, unapata kama mama ili ajifungue vizuri anapelekwa kaunti ya Kilifi au Garissa.
Ndio. Kilifi, Garissa.
Sasa unapata ule muda wa kusafiri, anaweza poteza mtoto akiwa tumboni au pia mama akapoteza maisha.
Kama wewe Mtana River, tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mwaka 2022, ushauri wako ungekuwa vipi kwa wakazi wa Tana River ama ungewaambiaje swala la kuwa kiongozi?
Kwa kiongozi, mimi ningesema tuchague kiongozi mwenye maono, kiongozi ambaye analeta mtikisiko katika kaunti. Tukiangalia kama kuna huyu Nasri ya daktari
Ya Daktari Nuh Nassir alikuwa mbunge wa Bura na akawa spika wa kaunti ya Tana River.
huyo kwa kweli anaweza kuwa kiongozi mwafaka kupeleka Tana River County katika ngao za juu, kwa sababu ameleta vitu ambavyo pia vinaonekana. Ni mtetezi wa kaunti, naweza sema hivyo, ni sauti ya Wanatana.
Naam.
Kwa kweli mimi ningesema Wanatana washikane pamoja, wamweke Dr.
Ndio.
Nuh Nassir katika ngazi za juu.
Shukrani kabisa Bwana Raj.
Uongozi kuhusiana na kaunti.